Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Ilikuwa ni Februari 6, 2015, Ommy Dimpoz alitikisa mitandao ya kijamii Bongo Tanzania mara baada ya kuposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa na aliyekuwa Miss Tanzania mwaka 2006 Wema Sepetu. Katika picha moja na Wema Sepetu inaweza kuwa stori ya kawaida, ila wakati ulifanya kitendo hicho kuwa stori ya aina yake yenye kusisimua zaidi wakati kwa maana EP. Kipindi Ommy Dimpoz anatoa picha hiyo, Wema alikuwa ametoka kuachana na aliyekuwa mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Yeah. Tunafahamu kuwa ushemeji hauna kikomo, lakini kwa picha zile ilionekana ni kama zimevuka mpaka wa ushemeji. Maswali yakawa ni mengi kutoka kwa mashabiki wao. Ni kweli Ommy Dimpoz na Wema wameamua kuanzisha mahusiano licha ya ukweli kwamba alikuwa ni rafiki wa karibu na Diamond? Si kitu cha kawaida. Mei 12, 2015 mashabiki walipata ukweli wa kile kilichokuwa kikiendelea kati ya Ommy Dimpoz na Wema Sepetu. Ukweli ni kwamba picha zile zilikuwa ni katika utengenezaji wa video ya Ommy Dimpoz Wanjera ambayo ilitoka tarehe hiyo. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo katika upande wa muziki wanadokeza kuwa ngoma hiyo haikuwa na nguvu kubwa ukilinganisha na ngoma nyingine za Ommy Dimpoz na hapo awali, licha ya kutengeneza kiki hiyo. Wanadai tukio hilo limemeza hata ngoma yenyewe. Sasa Dogo Janja na Irene Uwoya kuanzia weekend iliyopita hadi sasa wametawala mitandao kwa hapa Bongo Tanzania kwa kile kinachodaiwa wamefunga ndoa, licha ya taarifa za awali kuwa ni usiri mkubwa na kuibua baadhi ya maswali. Novemba 3 mwaka huu, kwa maana ya juzi, ndipo Dogo Janja alithibitisha kufunga ndoa na Irene Uwoya. Julai mwaka huu ndipo pia taarifa zilianza kuibuka kuwa wawili hao wanatoka kimapenzi mara baada ya kuonekana jijini Mwanza wakiwa pamoja. Hata hivyo, wote wawili walikuwa wakikanusha hilo pindi walipoulizwa na vyombo vya habari. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Madee Ali, ambaye pia ni mzazi mlezi wa Dogo Janja, alipoulizwa na Yuhedi ya Clouds FM kuhusiana na hilo, alieleza kutotambua uhusiano wao. Sijawahi kuwaona wakija pamoja home, ila anasikika kama unavyosikia wewe kuwa ni wapenzi, ila taarifa hizo hazipo rasmi. Pia nitafuatilia kujua kuhusu hilo, ila hata ikiwa kweli, kwani kuna tatizo? Aliuliza Madee. Muda unasafiri mbio kama mwanga ndani ya chumba chenye giza. Hatimaye sasa Dogo Janja na Irene Uwoya inaelezwa kuwa ni mke na mume. Naomba kurudia tena, hatimaye Dogo Janja na Irene Uwoya inaelezwa ni mke na mume. Weka nukta hapo. Tuwajadili kidogo sasa. Hadi sasa kuna watu ambao hawaamini iwapo kweli wamefunga ndoa na wengine wanaamini, ila mimi sipo katika makundi haya mawili. Wapo ambao wanachukulia kama kiki, mathalani ni kiki kweli. Binafsi nitawapongeza kwani wamefanikiwa kwa asilimia zake. Kwa wiki hii ukiangalia video zinazotrend katika mtandao wa YouTube Tanzania, story za wawili hawa zimechukua nafasi kubwa sana. Hadi siku ya jana jumla ya video 14 zilikuwa trending ni kuhusu ndoa ya Dogo Janja na Irene Uwoya. Hata hivyo, kuna mambo mawili ambayo yanatengeneza maswali. Mos, usiri wa sherehe yao, vyombo vya habari na watu wake hawakupata nafasi kushuhudia hilo. Pia idadi kubwa ya wasanii hawakupata fursa hiyo, kwani Dogo Janja hana marafiki wa rika lake katika muziki wake. Vipi kuhusu Irene Uwoya? Pili, nimesikiliza kwa makini maelezo ya mama mzazi wa Dogo Janja akieleza ni kwa nini hakuhudhuria katika ndoa ya mwanaye. Pia nimesikia kwa makini zaidi maelezo ya Dogo Janja aliyoyatoa kuhusiana na hilo. Wote wapo sahihi, ila kwa taratibu zetu za Kiafrika au Tanzania kuna jambo kitu kinaonekana katika majibu. Tuachane na hilo. Kuna jambo la kukumbuka. Kabla sijaeleza nilichokumbuka, nafurahi kukumbuka usemi wa mchekeshaji wa kundi la Original Comedy Mpoke ambaye alisema mapenzi yana nguvu kuliko breakdown. Nimekumbuka namna stori za kimahusiano kati ya wasanii kwa wasanii au watu maarufu zinavyokuwa na nguvu katika vyombo vya habari na mitandaoni duniani kote kabisa. Miongoni mwa stori za kimahusiano katika tasnia ya muziki Bongo Flava zilizochukua nafasi hivi karibuni ni ile ya Diamond na Hamisa Mobetto, Jux na Vanessa, Nuh Mziwanda na mkewe. Drama zilikuwako wakati kuna tetesi Diamond amezaa na Hamisa Mobetto kabla ya yeye kuja kukubali, na hata hivyo alifanya hivyo. Ni story iliyouza sana katika vyombo vya habari na mitandaoni. Story ya Vanessa na Jux kuachana pamoja na ile ya Nuh Mziwanda na mkewe zilipewa nafasi kubwa vile vile. Juzi katika show ya Fiesta iliyofanyika Dodoma, nilipendezwa na ubunifu wa Ben Pol kumpandisha jukwani Ebitoke ambaye walidai kuwa wapenzi, wengine wakisema ni kiki, na hata tetesi za kugombana au kuachana kwao ilikuwa ni story pia.
Ben Pol na Ebitoke wametumia ipasavyo kile kilichotengenezwa, iwe ni kiki au mahusiano, lakini katika show walifanya ni faida kwao kiuchumi na kisanaa. Twende pole pole. Utafiti ninaotaka ufanyike ni kujua ni wasanii wangapi wananufaika kiuchumi na kukuza biashara zao pindi wanapokuwa na stori kubwa kama alivyofanya Dogo Janja na Irene Uwoya kwa sasa. Utafiti ufanyike bila kujali stori husika inapatikana katika mtindo upi, iwe ni kiki au mahusiano ya kweli serious kama ya Jay-Z na Beyonce. Nimeona Dogo Janja ameweka video ya sherehe yake katika chaneli yake ya YouTube. Sijajua iwapo chaneli hiyo imesajiliwa kuweka katika mfumo wa malipo, ila nafikiri kulikuwa na fursa kubwa ya kukuza video hiyo katika TV station. Hivyo basi nitamatishe kwa kueleza watafiti wangu wa muoji kila msanii star wa Bongo ambaye alishawahi au kutengeneza stori kubwa za namna hii, ili akieleza ni jinsi alivyonufaika nayo kiuchumi. Vigezo na masharti vya utafiti huu ni kwamba vitu kama nilifanikiwa kutangaza wimbo, video, filamu, jina langu havikujumuishwa. Unaweza ukaniachia komenti yako pia ukalike na kusubscribe Gilly Bonny Online TV kuhusiana na story hii na mengineyo mengi ambayo yanakuja.